Jackie ako na shida kubwa sana. Amekuwa kwa ndoa yake na mzee wake for 13 years now and she just found out that her savings ambaye amekuwa akichanga na mzee wake ya 700,000 Kenyan shillings imekulwa piu, piu, yote. Mzee wake amekuwa akichukua pesa zao anaenda kupatia wasichana TikTok. We will bring in a TikTok model. Okay? We will bring in a TikTok model mwenye tutawork na yeye and our job will be to trap the husband.
Okay, uko wapi?
Niko tu hapa karibu na choo. Hiyo iko sawa?
Hii ni kazi gani unafanya? Hii ni kazi gani?
Shida iko wapi?
Niachilie. Ni nini Ni nini uliniambia uko wapi wewe?
Imekuleta hapa? Oh, wacha, wacha wewe. Nini imekuleta hapa?
Uliniambia uko wapi? Hey, hebu niachilie. Niachilie.
Nini imekuleta hapa?
Nini unafanya hapa saa hizi? Uliniambia uko wapi? Hebu niondokee wewe. Uliniambia uko wapi?
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, mnaniona niko hapa peke yangu, but this is because I have been receiving so many DMs na there is this specific lady I have been talking to, anaitwa Jackie, na Jackie nimemuinvite leo kwa show, na this is something a bit different from what we have been doing because Jackie ako na shida kubwa sana. Amekuwa kwa ndoa yake na mzee wake for 13 years now and she just found out that her savings ambaye amekuwa akichanga na mzee wake ya 700,000 Kenyan shillings imekulwa piu, piu, yote. Nothing is left in that account. Okay? And the thing is, mzee wake amekuwa akichukua pesa zao anaenda kupatia wasichana TikTok. Okay? He has been going on these TikTok lives. He has been gifting hao wasichana ambao wanafanya TikTok lives huko, the TikTok influencers. That is all he does in that house. And today she has come to this show because now she is fed up with her marriage, she is fed up with her man, kwa sababu wako na watoto wawili, he's not taking care of the kids, he's not taking care of his wife, he's just spending all their money. And now all her savings zimeenda hivyo. We will bring in a TikTok model. Okay? We will bring in a TikTok model mwenye tutawork na yeye and our job will be to trap the husband because he's always denying yeye hapatani na hao wasichana wa TikTok, yeye hagift watu kwa TikTok, but pesa yao huko ndo inaenda. Kila usiku saa 8 za usiku mtu ako kwa TikTok badala akuwe amelala. The only thing she wants is to trap that man, amukamate in the act. Akimkamata in the act, she will have her ticket ya kutoka kwa hiyo ndoa. And angels, I want us to keep on subscribing. Make sure you like this banger. Hiyo ndo kitu ya kwanza. And make sure we take this banger to 2000 likes. Na usisahau kusubscribe because naona hapo kwa subscription tumelegea kidogo, but we need to keep on subscribing and supporting this channel. How are you?
I am well.
Karibu sana.
Asante sana.
Yes, najua angels wanatarajia kusikia kutoka kwako. Nishawaambia story yako.
Yes.
Lakini najua unajua from the horse's mouth ndo very important.
Ndio kweli.
Nataka uwasalimie kwanza, waeleze jina.
Habari zenyu? Okay, mi naitwa Jackie.
Okay.
Jackie is a teacher, a high school teacher. Nafundisha history.
Wow, karibu sana Jackie.
Asante.
Na you are doing a very good work kwa hii country, si ndio?
Asante. Asante. Yeah.
Yes. Now Jackie, najua shida kubwa imekuleta hapa ni ndoa yako.
Ni ukweli.
Tunaweza taka kujua zaidi kuhusu ndoa yako na mzee wako.
Okay. Mimi nimeolewa, niko na mzee, tumebarikiwa watoto wawili.
Okay.
Mzee wangu tumekuwa na matatizo kwa hii ndoa yetu.
Mumeoana kwa muda mgani?
Miaka 13. Tumeishi pamoja for 13 years na tumekuwa vizuri until kuna miaka imefika tumeanza sasa, nimeanza kuwa ni kama ananikosesha amani. Mzee wangu haajibiki kama mwanamume wa nyumba, na pia mzee wangu imefika mahali ananiletea matatizo ya kiafya.
Okay.
Yeah.
Kwani yeye mzee wako anafanya kazi gani kwanza?
Mzee wangu ni accountant.
Oh, okay.
Anafanya kazi ya accountant na amekuwa akiifanya tangu tujuane mpaka saizi. Yeah, na tumekuwa tukiishi vizuri mpaka miaka kama 5 sasa ndio imekuwa sasa matatizo imekuwa mengi katika hii ndoa yangu. Yeah.
Shida za kiafya zenye unasema anakuletea ni nini hiyo?
Mzee wangu ameniletea, nimeenda kwa daktari, daktari akanieleza niko na infection, nimepata niko na infection katika sehemu yangu ya uke na imefika imenisumbua, imenitatiza sana kwa sababu with an infection You feel very, as a woman, you are a woman, you understand.
Yes.
Unakuanga very uncomfortable na matatizo ya kihaja pia ameniletea. Ona sasa kwa hiyo ndoa, na mimi mwenyewe nimekuwa mwaminifu kwa hii ndoa. I've been very faithful to this man.
So hospitali wanakuambia infections zimekuwa caused na mzee wako.
Obvious ni mzee wangu kwa sababu mimi sina mwanaume mwingine mwenye tunashiriki na yeye tendo la ndoa. Ni bwanangu tu, sina mwana.
Oh. So ni sexually transmitted infections.
Ni ukweli, ni hiyo STI, ni hiyo.
STIs. Okay.
Kwa sababu imenisumbua, daktari amenitibu. Mara ya kwanza nilienda daktari akaniambia labda tu ni mambo ya vyoo, choo, naweza pata ni ya choo. Nikarudi mara ya pili akaniambia it's getting worse. Na unajua sasa ikiget worse, obviously it's a sexual transmitted infection.
Okay.
Na
Na bwanako anasema nini? Yeye pia ameenda kuona daktari ama ni wewe tu?
Ni mimi nimeenda kwa sababu yeye hakubali, anakataa, anasema labda ni mimi nimeleta hii magonjwa kwa jamii, kwa nyumba yetu, kwa sababu nimemwambia mi sina mwanaume mwingine ambaye tuko naye tunashiriki naye tendo la ndoa, ni mimi na wewe peke yake. Yeye anakataa. Ndio hapo sasa nimeona nikashuku na sina, ni vile tu yani sijui ni wapi bwanangu, unaona ni kama ako na mwanamke ama kwa ile tabia amekuwa akinionyesha lately, ni kama kuna wanawake ama mwanamke mahali mwenye wanashiriki na yeye hii mambo ya ndoa, mambo ya kulala na yeye na ananiletea kabisa.
Na anakuletea, inakuaffect. Yes. And you are also telling me hajakuwa akiwajibika majukumu yake kwa boma kama mwanaume wako na baba ya wale watoto.
Imeniletea. Sasa bwanangu, mimi mwenyewe ninapata saa zingine nalipa nyumba na saa zingine natafuta vile watoto watafika shule na chakula kwa nyumba, unapata hata haninunulii, hanunui chakula kwa nyumba watoto. Saa zingine hata ilifika wakati pesa yangu ikakuwa sipati pesa. Unajua walimu saa zingine mshahara inaweza chelewa, napata pia watoto natesa watoto kwa sababu chakula saa zingine ni kidogo kwa nyumba, haitoshi watoto. Ile kiwango mi napata ni kidogo. Sasa nikijaribu kushare cost inakuwa haitoshi, na bwanangu hatoi pesa kabisa, pesa yake imepotelea kabisa. Lakini kuna kitu ambayo anafanya, huwa anafanya, naona ni kama hapo saa zingine unaweza amka usiku, bwanangu ako kwa simu, unampata ako kwa hii mambo inaitwa sijui ni kama TikTok. Hii TikTok hii.
Okay.
Unapata hii TikTok, saa zingine unampata ako hapo, unasikia ameweka live, anaambiwa nasikianga tu hapo. Mi hata ilibidi ni download hiyo kitu nijue vile inafanya kazi.
So ako kwa live za watu kwa TikTok.
Kabisa. Na unasikia anasema, unasikia, unajua mi ni msomi, unasikia anasema share share nini gift gift gift. Nashuku ni kama hapo ndio maneno ya pesa inaendea, kwa sababu ni si mwanamke, nashuku si mwanamke mmoja, kwa sababu unapata leo ako live, unapata ule mtu anaongea na wale watu wanaongea nao si tofauti na wale alikuwa anaongea nao jana, wale anaongea nao leo si wale alikuwa anaongea nao, lakini
So ni kwa TikTok lives za wanawake tu ama ni hadi wanaume?
Kwa wanawake. Ni wanawake tu, kwa sababu Kabisa kabisa, unaona, na unasema gift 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 gift, anawa gift anawa gift, mpaka unashindwa.
Anawa gift ma gift huko.
Mpaka saa zingine naamka namuuliza, ah, bwanangu, kwani hizi gift zenye unapeana na kwa nyumba hakuna chakula, kunaenda aje?
Na sasa niulize, because you told me kuna some money you guys were saving.
Kabisa, tumesave pesa, tulikuwa tumesave almost 700K na bwanangu. Sasa mimi nikakuwa shocked very much wakati pesa ilianza kupungua kwa nyumba. Nikaenda kwa ile fixed account yenye tulikuwanga nayo. Sasa mimi nikaenda nikaangalia pesa, kumbe bwanangu aliforge signature zangu, akaenda aka withdraw hiyo pesa. Hakuna pesa kwa hiyo account tena.
Yote hivi?
Yote hakuna. Nikuja nikamuuliza bwanangu, akaniambia kama nimechoka na ndoa nimwambie.
So unamuuliza kuhusu pesa zenye amechukua kwa akaunti yenyu wawili, anakuambia kama umechoka na ndoa umwambie.
Hai. Nimwambie. Na ni pesa tumekuwa tukisave wote, tumekuwa tukisave hiyo pesa. Tulikuwa na mahali tulikuwa tunataka kwenda kujenga nyumba za rentals. Sasa tulikuwa on the process ya kusave, tumesave, tumesave, tumesave. Bwanangu namuuliza, my husband, pesa zenye tulikuwa kwa hii account zimeenda wapi? Aliniambia kama ninasikia nimechoka na ndoa nimwambie. Hiyo ndio ilikuwa majibu. Na unajua saa hiyo sio hiyo kuniambia nimechoka na ndoa na ameniletea magonjwa, amekuwa akiniletea magonjwa, ametumia pesa hakuna. Unajua as a woman pia mimi nasikia ni kama hii ndoa inanichosha.
Kweli.
Kwa sababu siwezi kuwa nimekuwa committed to a man mpaka to an extent that tunaweka pesa pamoja, na hiyo ni majukumu yake, ilikuwa aende ajenge kama mwanaume, lakini mimi nimeona kama mimi tuko wanandoa, wacha tusaidiane, tuweke hii pesa pamoja, tujenge kwetu. Lakini sasa bwanangu amechukua pesa na ameweka TikTok, amegift wanawake, yani si kwa gift, lakini mimi nashuku vile anawa gift, si kwa gift peke yake, kwa sababu huwezi gift mwanamke na hauonani na yeye. Hapo ndio ninashuku.
So unashuku wanapatana?
Nashuku wanapatana kabisa, kwa sababu huwezi kuwa na gift mwanamke na si mmoja na upatani naye, pesa zako zinaishia huko na upatani na wanawake.
Ana invest kwa watu wengine, so Lazima kuna kitu wanapata from there.
Kwa watu wengine. Hiyo ni lazima, na hapo ndo matokeo ni mimi naumia.
Kweli.
Unaona saizi mimi niko na matatizo ya infection na magonjwa. Kuna wakati mpaka daktari aliniambia pahali unaelekea sasa, pahali naelekea ni very dangerous. Nikamwambia daktari, unamaanisha nini? Akaniambia sasa, ukiona bwanako anaanza kubehave hivyo, kama unasema uko mkweli, si wewe ndio umeleta hii infection kwa nyumba yako, utapata ugonjwa kubwa. Kwa kweli.
So you Came here because you wanted us to help you.
Nataka mnisaidie haki, kwa sababu pahali imefikia, ai, nashindwa, natatizika haki. Hii ndoa inaenda ikinishinda na naenda nikiluzi ndoa kabisa. Na ningependa hata kama ni kuachilia ndoa, niwachilie ndoa nikijua pesa zile tulitumia zilienda kwa nani, na hii magonjwa vile nimepata hivi nitasaidika aje, ama nitajua ilitokana na nini.
Angels, what we decided here, we have a model, a TikTok influencer ambaye tumekuwa tukimuongea na yeye. We are going to bring that girl here, na instructions ambazo uliniambia ni tutafute njia ya huyo msichana apatane kuongea na mzee wako So that we can trap him, umwaibishe kwa dunia yote, Watu wajue vitu anafanya, badala mzee akae nyumbani achunge mke wake na watoto.
Kweli. Kweli.
Kazi ni TikTok live, kazi ni wanawake. Saizi amesquander pesa yenyu yote, Watoto hawana future, and you are not going to allow that.
Yote. Ni kweli.
You told me you are officially married to this man.
Tumeona ndio hii pete, tulioana. Tuko na miaka 13.
Yes. And now you want out.
Ai, ni pali imefikia sitaweza tena, kwa sababu nimeng'ang'ana nitengeneze hii ndoa isimame, lakini bwanangu mwenyewe haonyeshi interest.
So now the next time, Angels, we are back here na Madam Jackie, tutakuwa na yule msichana wetu, the TikTok influencer, atuambie on her end what she has achieved from talking to your husband, ndio tuone kama tutaendelea na hii story ya kumtrap, ndio na wewe upate what you need from this. Hi.
Hi.
Nataka kwanza usalimie Angels, uambie jina.
Hi. I'm Hadassah.
Hadassah, uko aje?
I'm good.
Yes.
Yeah.
Okay, now ma'am, this is Hadassah. She is the TikTok influencer I was telling you about. Huwa anafanya ma lives na that's something that you have been doing for a while. Si ni kweli?
Yeah, I've been doing it for a while.
Yes. Na unajua niliongea na wewe na nikakwambia there is this lady ambaye nimekuwa nikizungumza na yeye and she came to our show na akatuambia mzee wake kuna vitu amekuwa akifanya, ana spend pesa huko kwa TikTok akitumia watu magifts, akitumia watu wasichana, si watu wasichana, anatumia wasichana magifts and all that. He's misusing the funds of the wife and the kids, okay? And he's also cheating on her, kwa sababu hata kama unasema haujamshika, umekuwa na infections and going to the hospital every time. Si ni kweli?
Yeah.
Yes, and I am very happy ulikubali kukuja hapa na tukaongea na wewe na ukasema utatusaidia kutrap this man, si ndio?
Yes.
Yes, before hata tuambie umekuwa ukifanya nini na kama umemtrap or not, ningetaka kujua what was the reason why when I approached you ulikubali kuwork na mimi.
The reason as to why, it's because I'm also a victim. Like my parents undergo under walipitia hii kitu. So from her story pia iliniguza sana. Na pia kuna kitu.
What do you mean your parents underwent through this thing? What happened?
Yeah, the thing was like my dad was doing those kind of stuff and anatumia funds zenye wamekuwa wakisave with mom for some time, akazitumia vibaya to a point of ile time me their child anahitaji hiyo pesa for school fees or anything, haikuwa inapatikana. Hiyo do yote ametumia, ameenda kumisuse tu na huko.
Na hiyo kitu ilinikasirisha sana mimi. And I felt so bad kwa sababu even me as a woman, I will not want something like that to happen to me. So if I have a chance that I can help this sweet woman, then why not? Because I wouldn't want this situation to happen to me.
Okay.
Plus also I want to come clean about us influencers. Venye we are being portrayed vibaya sana hapa kwa mtandao, that wanafikiria ati when we get these big big gifters, ati kazi yetu inakuanga kulala nao. Sometimes it's not like that. Most of the time it's not like that. We work hard for our money.
Okay.
Yeah.
Na hiyo ni kazi kama ingine, si ndio?
Ni kazi kama ingine, ni ile tunatumia tu talanta peke yake. Eh? 'Cause I'm good in front of the camera, then why not?
True. Yes, yes.
Eh? So it is a skill.
It is a skill that you are working on every time, si ni kweli?
Yeah, and every day it gets better. So it's not most of the time haikuangi ati sisi ndo tunaharibu ndoa za watu, sisi ndio sijui tuna try ku ruin families. No, us influencers, we are just making a living, just venye tu kila mtu anafanya. Ni venye tu kuna misunderstanding. And that's why I want to come clean and clear that we don't ruin families.
Now in nataka sasa pia also, cause also you are talking on your own behalf, si ni kweli?
Yeah.
Unaongea kuhusu wewe, cause maybe kuna ule kamoja wawili wenye wanaharibia wengine jina, si ndio? But the majority of the people in these spaces ni watu wenye wanafanya kazi yao mzuri na wanapata mapato yenye na wanajirespect, right?
Yeah. Yeah.
Yes.
Most of us, by the way, we respect ourselves and we have boundaries, because these things zina to lead mahali pabaya, zinatuharibia majina. Na sasa unakuta hii platform inatusaidia sisi kwa sababu kitambo hakukuwa na hizi vitu.
Yeah.
Now we are so exposed, but hakukosi wale watu wawili watatu ya wenye wanaharibu.
Yeah. Wenye wanaharibu. Yeah. Okay.
Na sasa I would like to say that si kila mtu ako after ruining families. We are good people actually.
Okay.
We are just working.
Yeah.
Ni venye tu working space yetu iko too loud. Eh?
Yeah.
Yeah, but we are not gold digging. We are not, our aim is not to ruin families.
Okay. Okay.
Yeah, we are just making money.
Yes. Na mimi I have to appreciate you for first of all, kwanza umekubali kukua hapa na sisi, because that's a very big gesture, okay? It is very sweet of you, it is very nice of you to also ukasikiliza story ya Madam Jacqueline na ukakubali kuwork na sisi, si ndio?
Yeah.
Na najua it has just been a week, Angels, since I was here with Madam Jacqueline.
Yes.
Na mam, wewe najua ulienda home na umekuwa na mzee hapo, na we gave her the go ahead kama venye tulidiscuss, na tukasema uta find a way of getting this man ambaye ni mzee wa Madam Jacqueline na anaitwa John, uongee na yeye pale TikTok kwa sababu hiyo ndo area yake.
Yes. Yeah.
Area yake ni TikTok. Anaenda huko, ana gift wasichana, ana gift wasichana. At the end of the day anaanza kuwa DM akiwa or whatever it is that he does, we don't know, but you have had an experience with him, si ndio?
Yeah, I've had a very...
Nilikupatia handle ya huyo jamaa, si ndio? And then what happened when I gave you his handle?
What happened? The first request, he declined, but the second one, aliitikia.
Request ya nini?
To join my live.
So ulimtumia request ya kujoin your live.
Yeah.
Okay.
And he didn't respond at the first time, but the second time he responded as quick as possible.
Okay. So alikuwa ana join live yako.
Yeah.
Okay.
And then he started off well, some roses, roses here and there. Huh? You know, and he was giving me loves, hearts, huh?
Yeah.
Complimenting me. Huh? Alikuwa pia na outshine. And he went so far, he was one of my level 23.
Ako level 23.
Ako level 23.
So he's a big gifter.
He's a big gifter, but he started off small. But now to get my attention, he, yani kuna siku tu alikuja tu akaoutshine kila mtu. And I was like, huh, okay. So in the process, he gifted me and Giving me all these compliments and nikaanza kumsifu sifu, and ni kama hiyo ndo ilikuwa inamfurahisha sana, eh? Yani inamvutia venye nasema, "Oh, thank you for the gifts, nini nini, ah, you're truly the one." You know when by the ukisifu hawa same, they intend to give you more. They intend to give you more.
Yes. But now hata giving is not the problem, si ni kweli? So after giving you, hapo ndo story inaishia ama yeye anaendeleza story from after the lives?
Where the guy DM'd, saying, "Oh, I really enjoyed your live today. You're doing a very good job making us happy, but me, I was overwhelmed. Huh? You're so pretty in person." And I'm like, okay. Okay, at first ilikuwa inanishtua 'cause I didn't expect him to come to slide into the DMs, but seeing how he's a heavy gifter, I gave him the attention. Well, after giving him the attention, we talked and
Alianza kukukatia?
Hey, na anapeleka syllabus haraka, anapeleka syllabus haraka. Yani hata hakuna talking stage. This guy went to from hiyo kuongea kidogo, saying that he likes my lives, to telling me to nimtumie pictures.
What?
Yeah.
So, ngoja kwanza kidogo.
So
So how does this make you feel, mom?
Hata sina kitu ya kusema.
Because at the end of the day, we have to be very sensitive and understand that this is your husband we are talking about. Si ni kweli?
Jo, no wonder nimekuwa nikikwambia nimegonjeka infections for like six times, nimekuwa nikienda hospitali, natumia pesa zangu. Mwanaume anaenda kule nje, unaona vile huyu msichana anasema.
Na sasa huyu hata ni mwenye tumetuma, wenye hatujui wenye ana hang out nao ama wenye anaongea nao huko nje ni wangapi?
Ndio nashindwa, na kama si daktari alinisaidia saizi singekuwa na ukimwi mimi.
Na sasa
Hiyo ndio nilikuwa naelekea hapo, kwa sababu acha nikwambie, mwanaume mmesema mmeongea for how long?
It's just ni wiki tu.
Hii wiki tu nilikuja kwa huyu mmeongea naye, angalia shaizi ashaanza, ashakupatia, amekutumia pesa.
Eh.
Sikia, amemtumia pesa.
So far ukicount hiyo pesa inaweza kuwa imefika ngapi?
Sasa inaweza kuwa imeshafika tuseme around 8K.
Around 8K.
Yeah.
And of course, Angels, hiyo pesa we have to give it back to the wife kwa sababu now this is not the way to go. Mama, I'm sorry. Mama, I'm sorry.
Yaani watoto wangu wanalala njaa, watoto wangu hawakuli, na struggle kulisha hata watoto kwa familia, na mwanaume anaenda huko nje kupeana pesa kwa wanawake. Ah.
Okay. Now, I want to do something here kwa sababu you have mentioned he DM'd you na mkaanza kuongea kwa TikTok, si ndio?
Yeah.
I want to see those messages so that I can read to you, mom, so that if you want us to proceed with whatever we planned, we will do that. If you want us to abort mission right here, we will do that, kwa sababu hata hizi vitu zote zenye ziko kwa simu ya Hadasa, this is evidence enough. This is the profile of your husband kwa TikTok. Nataka tuangalie pamoja. Ndio huyo yaya. Haya. Sasa hapa ni kwa DMs za TikTok, okay? As you can see, the first conversations huku, msichana alishare link za live, okay? Alishare mara kadhaa, okay? And you are saying from there the guy joined your live, akaanza kulike, akaanza kutap tap, akaanza kukutext hapo kwa comments, si ndio?
Eh.
Yes. Now, nataka mam nikusomee. After the said live, mzee wako alitext huyu msichana akamwambia, "I enjoyed your live." Msichana akajibu akasema, "Thank you for the gifts. You are welcome to be joining my lives." Mzee wako akasema, "As always, I will and you are welcome." Okay? Mzee pa tena akasema ati, "If you don't mind, reach me out on WhatsApp." You see? Akapatia msichana nini?
Namba yake ya WhatsApp. Hiyo ni namba ya mzee. That is his number.
Wa?
He shared his number and then he went on to text the girl and said, "More gifts to come." Msichana akajibu akasema, "Okay, I'll appreciate." So he gave you his WhatsApp number.
Yeah, he did.
Ulimutext?
No, I didn't.
Good. Because we told you hata akituma number or whatever, maintain huku. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Yes, and I am glad we are on the same page here. So ma'am, your number umeconfirm ni ya mzee wako.
Ni yake.
Okay. Now, if you can see here, conversations in another time, okay? And it is your husband mwenye bado ali go on to DM this lady akisema, "Hi sweet girl."
Yaani hata mi mwenyewe sijaipatiwa majina kama hayo. Kila siku ananiita Mama Cynthia, Mama Cynthia, Mama Cynthia, ili hali huku nje anaita wanawake majina matamu. Sijui nilikosea wapi mimi. Afadhali hata mimi kama ningekuwa na hiyo chance, hata mi ningefanya mambo kama hayo, kwa sababu this is hii inafanyika saa hizi, inaniumiza, imeniumiza mpaka to an extent that mi hii ndoa sioni kama nitawezana nayo.
I'm sorry, ma'am.
Sioni.
I'm sorry. When he's saying hi sweet girl, msichana hapa anajibu anamwambia hi. Mzee wako anasema you never bothered to reach out. Hadasa anamjibu anasema I was actually busy but I'll reach out today. Mzee wako anamwambia hapa nasubiri kwa hamu, nadhani umeona bidii yangu. He? Msichana anamjibu anamwambia thanks for the gifts. It's my first time finding a big gifter like you. Anamtext hapa mzee wako anamwambia usijali, mazuri yapo bado.
What?
Okay?
What?
So akikwambia pati nadhani umeona bidii yangu, ni anaongea kuhusu the gifts that he anakuja kukutumia kwa lives.
Yes.
Okay.
Plus bado amekuwa akirequest, oh, ni mtext ndio apate namba ndio atume kwa like kwa M-Pesa. But sasa since we are supposed to be on the same line, nikakataa.
Yeah.
So
Na naona yes, cause mama ona naona hapa tena mzee wako bado ana reach out to this girl anamwambia ati if you don't mind reach out on WhatsApp. Akatuma namba yake tena akamwambia msichana we can plan for a meeting tujuane zaidi.
Yaani huu mzee ana time ya kwenda kukutana na wasichana. Watoto wangu wameishi hapa kwa nyumba, hata hakuna siku anaenda tu na hata kanisa peke yake. Mzee wangu aseme siku moja tuende kanisa, hakuna siku. Yaani ako na muda ya kwenda kukaa na wanawake wengine nje. Ah, kweli mimi sione nikiendelea na hii maisha.
Eh?
Hii maisha.
Msichana hapa akamwambia no need of WhatsApp, we can plan from here, I don't mind coffee. Mzee wako akasema nini? Actually, I enjoying seeing you on lives. Can I have photos of you? Naona hapa hivi ukamwambia ukamtumia a streak, si ndio? Nataka ni reduce sauti ndo tusisikie sauti yoyote. The streak that the girl sent ni mapicha zake, mostly face card imetumwa hapo. Alafu mzee wako akajibu hapa akasema I need some hot ones. Alafu akacheka.
Yaani anaitisha picha za mimi mwenyewe, angalia nguo yenye ninavaa. Wanawake huku nje wameendelea. With my professionality, mimi kama mwalimu. Saizi singekuwa navaa nguo kama hizi. Wanawake huku nje wakitokea unaweza sema huyu ni bibi mwenye ameheshimika kwa na bwana yake. We niangalie, hata nguo peke yake sinunui kwa sababu ninavaa zile za kitambo, na zile za kitambo kweli si za saizi. Angalia tu vile ninakaa. Evidence ni hizi nguo ninavaa. Angalia hizi picha. Angalia picha za Hadasha na angalia zangu. Utasema kweli tuko na generation moja, na bwanangu ana appreciate yangu mwenyewe haizi nivalisha.
Ni yeye ndiye anatuma pesa huko zifund watu wengine.
Ai. Imagine anatuma pesa. Alafu unataka, alafu una expect nikae bado kwa hii ndoa nikifanya nini kama singoji kaburi?
Na you have been saving with him.
Ah, mimi sitaweza. Sitaweza ukweli.
Yeah.
Hapo ni ngumu. Nimevumilia, nimevumilia, nimevumilia kama mwanamke. Na imefika sasa wakati, ai hapana, haitaweza tena.
Yeah.
Afadhali nikiondoka nikae na amani yangu. Mi niko na kazi kama mwalimu, lakini ukiniangalia nakaa mwalimu.
Nakaa vipi?
You will be fine, ma'am.
Ukiniangalia nakaa aje?
You will be okay.
Hapana, hapa afadhali tu niamue.
After this you're going to be fine. You are going to take care of yourself and you will get back on form. Si ni kweli?
Sitaweza.
Because I understand wewe umejisacrifice for your family, lakini mzee wako huko anaitisha hot ones. And I have to mention this, you gave her permission atumie mzee picha. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Because the next trick tunaona at least umemtumia hapa hivi kuna picha za booty shot, kuna picha sexy sexy, na mzee wako alireply akasema, akatuma love emojis na akasema, on live you look beautiful, in photos you look hotter.
What?
When I meet you, my heart will melt away.
Wa, hata mwanaume mwenye huwa ani appreciate kwa nyumba, saizi ana appreciate wanawake huku nje. Enyewe sacrificing for a marriage is not that worthy my time.
What?
Ai, nime sacrifice lakini not anymore.
Msichana hapa alijibu mzee wako akamwambia, oh, thank you, I can't wait to see you too. Mzee akamuuliza, can we meet this evening? Msichana akasema, where do you want us to have coffee? Mzee wako akamwambia, at a private place, probably an Airbnb.
What? Nyumba mi mwenyewe ninalipa. Mi mwenyewe ninachukua all the bills ameniachia. Anataka kwenda kulipia, yani pesa zangu na pesa zile nilikuwa tumesave, ndiye anataka kwenda kumalizia kulipa Airbnb. Kusema ukweli. Alafu bado mnaniambia ati wanawake tukae kwa ndoa. Hii si ndoa. Hii sitawezana nayo. Oh, hii afadhali ikae.
Msichana alimjibu hapa akamwambia, I prefer meeting in public for our first meeting for security reasons.
Ai.
Mzee wako akamwambia, I don't prefer a public place because I have an image to protect. But it will be okay if you choose the place of your choice where you will be much comfortable. I'll cater for everything.
What?
Msichana akamjibu akamwambia, what do you mean an image to protect? Akajibu hapa akasema, complicated. Msichana akamwambia, we, now I don't know if I can trust you. Mzee wako akajibu akasema, I'm not really committed to anyone at the moment.
What? Kwa hivyo yeye asha, oh, ni sawa. Kwa hivyo yeye inamaanisha mimi niko hapa ni kivuli. Mimi si bibi yake. Ama si mimi nimesoma pia najua I'm not committed. Yani siko tena. Ni sawa.
Yeah. Because He's just said no one even asked him about his family or whatever.
Ni sawa.
Ya mwenyewe ndiye ana volunteer anasema I'm not really committed to anyone. Mzee wako akamwambia, where and how do we meet? Hadasa akasema, I'll choose a place, share the details of payment and location.
What?
Okay? Haya, sasa mam, and that is why tuko hapa siku ya leo, kwa sababu she left the conversation suspended, kwa sababu mzee alisema he really wants to meet her and she can choose a place that she wants to meet, na mzee atacater for everything. Okay?
Wa, mimi nikipendelea tu kwanza. Hadasa, kwanza umenisaidia sana. Asante kwa kazi yenye umenifanyia.
You're welcome.
Kwa sababu kama singejua, nilikuwa na shuku lakini sikuwa na evidence. Lakini hii evidence sasa naona ni vizuri sasa.
Ndio mama.
Acha iendelee na hiyo process.
You want us to continue?
Yes, acha tu tuendelee. At least sasa nikiondoka, naondoka nikijua si ati nilikuwa na shuku, ni kitu yenye nimeona, nilikuwa nasikia, saizi nimejionea. Na evidence iko kwa moyo wangu na pia inaonekana in public. Juu mwanaume mwenye ukiishi na mwanaume mwenye hakuappreciate kama mwanamke ama kama bibi yake, hakuna mahali tutapelekana. There is no room for change for this man. Nimechoka, ninaamua wacha tu hiyo process endelee mpaka ile wakati sasa nitamfumania. Nikimfumania nione ni ukweli ndio hii. Wacha sasa kila mtu aishi maisha yake.
So now we will move on to the next phase ambayo mke amesema we will have to fumania huyo mzee kwa sababu huyu lazima aibishwe. Venye anasema ati he wants to maintain privacy and he has an image to protect. Now that image is the one we are going to destroy. Okay? So the next thing we are going to do is we will plan for a place so that it can be yenye utafeel a bit safer, si ni kweli? And then You will invite him there, and when he comes there, sisi, mimi na mke wake, tutakuja huko tumupate kwa hiyo nyumba, atuambie anafanya nini kwa nyumba na msichana, na ako na mke na ako na watoto na ako na familia. Angels, I want us to subscribe sahizi sahizi. That is the only way you can show support for me, kwa sababu tunaelewa hii kazi ambayo tunafanya pia. I need your support and I need you to be here with me. Na kama vile tu tuliongea, mnaniona niko hapa, niko kwa gari, bado tuko in the Garden of Eden na niko hapa na Jackie. Jackie, how are you feeling today?
I'm feeling very sad. I'm disappointed.
Okay.
And I just want to prove a point.
Okay.
Yeah.
Because of course, Angels, tunaelewa, the last time you saw us, mimi na Jackie tulikaa chini na tulikuwa na msichana ambaye anaitwa Hadasa, the person who is working with us, a TikTok influencer, na tukampatia assignment na akafanya kazi mzuri. So now we went on na we wanted to take charge of what is happening, okay? So of course sisi ndo tuko na nyumba yenye huo mzee wako alisema ibukiwe. We have access to the house. My team and I have already paid for that house. Na as we are speaking right now, na ndio maana nimeanza kurecord, Hadasa ameni text akaniambia ashafika kwa hiyo nyumba, ako settled in, na huyo mzee ameenda. So she has confirmed to me that your husband is in that house. Okay?
Okay.
Now, before you even react to that, I have to say this to you, angels. Hatuwezi tukaacha msichana wa wenyewe akuwe in any kind of harm's ways. So what we have done, we have a bodyguard. Okay? We have a bodyguard ako in the premises penye Hadasa ako. Okay? We booked the place. We have a bodyguard on grounds. That means Hadasa akifeel any type of way with that man in the house, she has his number and she is going to call him. Okay? But if she is comfortable, sisi tuko hapa kwa gari saizi, tunataka tutoke mimi na wewe mam with my crew, tuende huko tuone kama mzee wako kweli ako kwa ile nyumba ama hayuko. But before we do that, najua at the end of the day this is your man we are talking about. Si ni kweli? Yes, and as much as you told me you are prepared to do this, najua uko na mawazo mingi sana na najua kuna clarifications ungetaka kupata. So, I think it's fair if you give your husband a chance.
Ai.
You give your husband a chance, you call him. Kwa sababu si leo asubuhi ametoka kwa nyumba. Na kuna venye mliongea juu nyinyi familia. Na kuna venye mlisema ako wapi na wapi. I want you to call him. Akitoka asubuhi alisema Okay.
Ameenda kazi.
Now I want you to call him. You ask him ako wapi saa hizi.
Sawa.
Kama ako kazi, kama atakwambia penye yako, even the better. Si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa sababu labda anaweza akakwambia kuna penye ameenda. So let's do that.
Hello.
Hello.
Yes.
Habari?
Nzuri.
How is the work?
Kazi ulikuwa unastahili, ulikuwa unaomba ikuwe aje?
I'm just asking, I'm concerned kwa sababu si ulitoka asubuhi ukiniambia umeenda job, ndo nauliza kazi iko aje na kupeleka aje?
Sasa mmefunga shule, so kazi inakuwa kuniulizia kazi juu uko holiday, ndio?
Sina ubaya, nauliza kwa sababu I'm just concerned as your wife, nataka kujua uko wapi sahii.
Sasa hiyo concern yako sijiweke. Siku hizi tunauliza maswali ya upuzi sana. Kila siku hii, kila siku hii. Sasa tutashinda na maswali zako. Si nimetoka asubuhi nikikwambia naenda kazi.
Ni sawa, unaenda kazi, umeenda kazi.
So una expect nikuwe nikifanya kazi? Eh. So hiyo kazi yenye unaniuliza how is my work, ni wewe ninafanyia ama ninafanyia penye nimeajiriwa?
Si tunafanya, si you are my man. Sasa nisipojua pali uko, unajua pia najua najali about your security.
So saa hizi ndio umeanza kujua I'm your man. Wakati juzi tu umeanza kunitusi na maneno mingi mingi hapo.
Hey, really?
Sioni haja ya wewe kunipigia na matusi ya ujinga.
Okay, sawa. Saizi
So kama ni kukaa nyumbani, we kaa nyumbani, wacha mambo mingi. Kama ni kazi, jua mi niko kazini na wacha kunifuatafuata sana kama mtoto mdogo, sawa?
Nataka tu kujua uko wapi.
Niko tu hapa karibu na choo. Hiyo iko sawa?
He, he.
Hiyo iko sawa sasa kujua hivyo?
No, just confirm to me uko kazi una.
Haya, kitu ya kwanza naomba ujiheshimu kidogo, na mchezo kama huu mi sipendi. Na kama umechoka na mimi unaanza kuniambia mapema. Juu sioni kama unanisaidia kabisa. Tunaelewana?
Okay, uko wapi?
Hapo tu penye ulikuwa unajua nilienda. Kama swali mingi.
Sawa, naweza kuja kusalimia?
Kwa ofisi unakuja kunisalimia na tumeachana asubuhi.
Si confirm tu uko ofisi wapi?
Wewe si umeanza ujinga za juu juu sana. Hiyo ujinga mimi sipendi.
Sasa unajua hata ukiniongelesha vibaya.
Hey, kata hiyo simu, wachana na mambo mingi, hiyo unaniletea ujinga mingi hapo. Sasa tutakosana bure.
Sawa basi pin location. Ay, amenikatia simu.
What? Alisema venye ulimwambia, alisema ati ulimwambia uko wapi? Nilisikia ati amesema sijui ako choo ama nini.
Karibu na choo.
Ati ako karibu na choo.
Imagine.
That is your husband talking to you like that.
Imagine. Mtu mwenye ameniachia all these burdens, nimeibeba as a wife.
Wow. Guy.
Mtu mwenye hata ajali watoto.
Guy. Wow, I'm so sorry. I'm so sorry, Jackie. Guy.
Why am I even fighting for this marriage?
So sorry.
Why am I fighting for this marriage? Really? A man that is not caring. Najaribu
You know you're a hardworking woman, you are a beautiful wife, and you are a very good mother to your children. Kina Cynthia bado wanakuhitaji, okay? Kina Cynthia bado wanakuhitaji.
Lakini inauma. Inauma.
I'm so sorry. Wow. So asubuhi alisema ameenda kazi. So kwa nini haizi basi mkaongea tu ama huwa hamyuko allowed kuongea with each other during the day?
Akitoka huwa tunaongea na bwanangu.
But why is he that rude to you?
Sijui shida iko wapi. Ha, mi pali imefikia. I think I should just live my life.
You're going to be fine, okay? You're going to be fine. Kwa sababu sasa hata by the way, according to venye ameongea, hata mi mwenyewe naanza kushangaa ni kweli labda ako kazi, because he is very convincing, okay? Juu Hadasa amenitext na ameniambia ako kwa hiyo nyumba na Mr. John mume wako ako pale amefika.
Si wache basi. But me I would prefer nifike hapo, nione, nikuwe na hiyo evidence.
Yeah. Yeah.
Hata kama I'll make a choice, ikuwe a wise choice from my heart, kwa sababu nime persevere all that amenipitishia as a woman and as the kids pia wamekuwa wakipitia that trauma.
Yeah.
So I wouldn't like izidi zaidi hapo. It's better tu niende nione. After that amue kama we part ways, it will be okay. Hii kidogo Mungu amenibariki, nitashughulikia watoto. I'll take care of myself than na it's like I'm na grown na.
It's okay. What we are going to do, angels, inataka tuende because sasa at this point I don't know if what Hadasa is saying ndio ukweli ama mzee kweli ako kazi, okay? So we have to go there and find out for ourselves. Let's go.
Hii ni kazi gani unafanya?
Ni nini mbaya?
Hii ni kazi gani?
Shida iko wapi? Ni nini imekuleta hapa?
Niachilie. Ni nini uliniambia uko wapi wewe?
Wacha wewe. Ni nini Huyu mwenyewe anaweza vaa hizo.
Uliniambia uko wapi? Hebu nione. Hebu nione ni nini?
Hebu angalia kama kumbe wewe ni gaidi. Huyu mwenyewe anaweza weka hivyo.
Wa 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 wa. Yaani mimi mwenyewe hata chupi ya ndani sina, lakini unaenda kununulia wanawake manguo za ndani.